Triza.
Eh?
Triza.
Triza.
Eh.
Maana yake haujui maana yake?
Eh.
Siku ukibatizwa na maji mengi alafu na exchange, sawa? Si ndio? Hata ukaitwa Elizabeth inafaa, maana inaonekana kama ni mtoto ambaye ni mama aliyombeba Yesu. Si ndio? Ilikuwaje?
Nikokuwa ni Ijumaa, tumetoka tuko vizuri. Nikaenda bwenini tukafua mpaka saa 7. Nikalala mguu hauumi, nilivyoamka mguu umevimba kabisa, siwezi kukanyaga chini.
Ndio.
Tukakaa pale nikatulia kidogo, ndo nikaanza kutingiria kidogo. Tukakaa mguu umevimba kabisa, nikawa napelekwa hospitali nadungwa kila siku sindano. Ndo mguu unapungua kidogo, natembea hivyo hivyo. Jumatano mamangu akapigiwa simu nije kuchukuliwa.
Ndio.
Nikachukuliwa nikapelekwa nyumbani. Kaenda hospitalini akasema wao hawajui ni nini. Nikadungwa tena sindano. Nikarudi nyumbani, akanipa dawa na akaniambia nirudi tena nikadungwe sindano. Kaenda akawa ananidunga sindano hapa na hapa kila siku. Akanipa na dawa, ndo nikaja nani maombi.
Ikawa lakini haina mafanikio.
Ndio.
Ukaletwa kwenye maombi.
Ndio.
Baada ya kuletwa,
Nikaombewa, mama akaniombea na mjomba akaniombea. Nilipomaliza ndo mguu sasa hivi naweza kutembea vizuri.
unaweza kutembea. Ilikuwa imevimba, unaweza kaonyesha mfano. Wale waliokuwa naye ilikuwaje eti?
Alivyokuja kutoka shuleni, alivyoletwa na mama yake, nikaambiwa kwamba Triza amerudishwa, ameletwa nyumbani maana mguu unamuuma.
Ndio. Ndio.
Nikaenda kumwangalia, huo mguu ulikuwa umevimba, umevimba sana mpaka vidole vimevimba, hawezi kukanyaga chini.
Ndio.
Nilimkuta tu amejifunika kitandani na blanketi, anasema mpaka inamletea homa.
Ni sawa.
Basi nikamwambia kesho itabidi tuende kwenye maombi. Akasema sawa. Nikamwambia mama yake utaenda naye, akasema hamna shida. Ndio nikamchukua siku ya Alhamisi tukamleta hapa. Mjomba akawa anamfungua, akamwambia nitamfungua kupitia mama yako. Kwa hiyo akaniombea kwanza, mara ya kwanza mimi, akaita ule ugonjwa ndani yangu. Alipokuwa mjomba ananiombea mimi, mguu wangu ukaanza kuuma kuanzia kwenye goti kushuka chini, ukawa unaniuma sana. Baada ya hapo yale maumivu yakawa yameisha. Nikakaa pale nikawa nasikia kama siafu anapita mguu mzito.
Ndio.
Nikamwambia mjomba, nasikia mguu umekuwa mzito. Kuna chumvi nilinunua, akaichukua, akaniambia chukua kidogo tumbukize kwenye hicho kiatu. Nikatumbukiza kwenye hicho kiatu, tukakaa, nikajisikia niko vizuri. Nikamwambia basi tuondoke, tukawa tumeondoka. Lakini mimi mwenyewe pia nilikuwa na shida huu mguu ambalo kwa ameniombea, nilikuwa nasumbuliwa na kisigino sana kwa muda mrefu.
Ndio.
Ni tatizo ambalo lilinipata nikiwa darasa la 5 nafikiri. Lilinisumbua sana, nilikuwa naumwa pamoja na macho na kichwa.
Ndio.
Lakini hali inapotea, kuna wakati inarudi.
Ndio.
Ila hii wiki nzima kilikuwa kinaniuma sana. Yaani hata kuamka asubuhi ni kazi, saa ingine nashindwa kabisa, najivuta tu natembea tembea, saa ingine mpaka napaka dawa.
Ndio.
Lakini toka ile ya Alhamisi sisikii tena kisigino kikiwa kinaniuma.
Na wewe umepatia uponyaji hapo.
Na mimi nimepatia uponyaji hapo.
Mshangilie Bwana kwa makofi. Kwa hiyo sasa huyu anaendeleaje?
Anaendelea vizuri kabisa, maana huo mguu haukuwa hivyo.
Hebu tembea dada. Nifuatilie. Na kweli unaonekana kabisa. Si unaona alama bado? Si mnaona jamani? Rudi huku dada. Basi asante. Utasubiri pale kidogo nikimaliza tu huduma alafu nipambane na wewe kidogo. Kuna huyu anataka kumalizia sijui nini. Hebu malizia mara moja.